Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Al-Allama An-Nahiriri As-Samaha Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Mujaddid al-Asr, waheshimiwa viongozi wote mlioko meza kuu, itifaki itakayozingatiwa. Kwa ridhaa yako Mheshimiwa Mufti, kabla sijasema chochote, nilikuwa nakuomba uridhie nisome japo Ikhlasi moja kuwaombea mamufti waliotangulia, ambaye ni Mufti Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed, lakini na Mufti Sheikh Issa Shaaban Simba. Kwa ridhaa yako. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar.
اللهم أوصل إليهم عذاب ذلك والعذاب ذلك فداء لهم من النار، وعتقا لهم من النار، ونجاة لهم من النار، وعفافا لهم من النار، وسببا لدخولهم الجنة دار القرار. اللهم اغفر لهم وارحمهم برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Naam. Kwa uchache na kwa haraka haraka, naitwa Hassan Kabeke kutoka mkoa wa Mwanza. Ujio wangu nimekuja nikiandamana na ndugu yangu Sheikh Mlewa Shabani Kimwaga kutoka Kilimanjaro. Tuliposikia tu kwamba Mufti anafanya ziara Katavi, basi tukasema lazima sisi twende tuandamane naye, tuungane naye kumuunga mkono mzee wetu. Kwa kupitia ndugu zetu Shinyanga, Sheikh Musa na ndugu yetu Ustadh Saidi Kambo Chichi waliokuta Sky Master, ambaye anafanya kazi kubwa za mufti, wakati mwingine hata bila kwenda Dar es Salaam. Yeye ndiye anatusaidia kurusha mambo yote ya BAKWATA kwenye kanda yetu ya Ziwa na wakati mwingine nchi kwa ujumla. Mwenyezi Mungu naye ambariki. Kwa kuwa mkutano huu ni wa viongozi, nimefurahi sana kuwa na ratiba kama hii. Mimi Mheshimiwa Mufti, naomba uniridhie niwaambie viongozi wenzangu kuanzia msikiti, kata, wilaya na mkoa, ikiwezekana na kama itawapendeza, semeni alhamdulillah. Rudieni tena alhamdulillah. Tunashukuru kwa Mungu kutupa Mufti Sheikh Abubakar bin Zubeir. Tunashukuru Mungu kutupa Mufti Sheikh Abubakar bin Zubeir. Wazee wetu mamufti waliotangulia wamefanya kazi kubwa sana. Mwenyezi Mungu awalipe na warahamu, awaweke mahala pa peponi. Hakuna jambo walilobakiza katika mazuri, yote waliyatengeneza na kijana wao, mtoto wao, mwanafunzi wao Sheikh Abubakar bin Zubeir alipokuja kushika kazi yao ameifanya ipasavyo, na hii ni ishara kwamba mwanafunzi huyu wa mamufti wale basi ametenda sawa na aliwaelewa walimu zake. Sasa kwa nini tumshukuru? Ningesema yafuatayo machache. Viongozi lazima mfahamu, kabla ya Mufti Sheikh Abubakar bin Zubeir, katiba ya BAKWATA ilikuwa ina utata mkubwa. Katika ahadi zake akiwa kaimu mufti wa Tanzania, kwanza ni mufti aliyetimiza ahadi. Akiwa mufti wa Tanzania, akiwa kaimu, akasema kazi ya kwanza nitakayoifanya nikiingia madarakani, nitafanya marekebisho kidogo ya katiba. Swahili tu. Na kweli tulipomaliza uchaguzi Dodoma 2015, kazi ya kwanza akaanza mchakato wa katiba. Mheshimiwa Mufti, nikupongeze sana. Inawezekana kwa kutofanya marekebisho ya katiba, hata mimi mwanao niko hapa nisingekuwa shehe. Mimi kule Mwanza kuna mtu mmoja aliniambia, Sheikh Kabeke, unakubalika sana, unaweza sana kuwa shehe wa mkoa, sifa zote unazo, lakini kasoro moja tu. Nikamwambia hivi, akasema wewe kuha.
Inna lillahi.
Wewe kuha, yaani inawezekanaje kuha kutoka Kigoma kuja uwe shehe wa mkoa wa Mwanza? Nani kama Sheikh Abubakar? Yeye ndo kaliongoa hilo katika nchi hii, yeye ndo kaiishi Qur'ani.
Mungu anasema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uba wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Sheikh Abubakar Zubeir, tunatamba leo na Kulukulu ni shekhe wa mkoa hapa. Kama sio Sheikh Abubakar Zubeir asingekuwa shekhe wa mkoa. Ili kuwa shekhe wa mkoa ilikuwa inatakiwa uwe kwanza na fedha za kutoa rushwa. Siku ya uchaguzi wa shekhe wa mkoa, mashauri wanajua hapa. Ilikuwa watu wanaficha wajumbe, kama wanaficha wajumbe wanataka kugombea chama cha siasa. Sheikh Abubakar Zubeir akamuishi Mtume. Mtume alipotaka kumtuma ya nani? Sahaba Muadh bin Jabal hakuamwambia kwamba nenda ukachaguliwe. Mtume alimwambia na kutuma, nenda kafanye kadha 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 kadha. Ukianza na hichi, baada ya hichi ukielewa nenda kwenye hichi, ukielewa nenda kwenye hichi. Sheikh Abubakar Zubeir ndio kaibadilisha BAKWATA kufikisha hapa.
Sallallahu ala Muhammad.
Sasa tukitaka ndio uongozi kidogo hapo, mjue hilo. Mjue hilo. Mjue tunaishi kwenye nuru hii kwa sababu ya nani? Hata watu wengine kuwepo. Leo tunabaka uongozi wa BAKWATA alivyoitengeneza BAKWATA ina nuru. Leo kuna makadhi. Ukiangalia namna alivyoiongoza BAKWATA na kuiendesha kuleta mabadiliko makubwa sana. Tutakuwa uwezo wa fadhila kama hatukuyasema haya akituangalia hivi. Kuna mtu sasa Asha Kabeke anataka kupendekeza. Yeye anapendekeza. Mtume amesema atarghibu nasi suna ufahamu mjinga. Lazima tupendekeze wale walio wa mkoa. Lakini hatuwezi kusema ameshakufa. Tumsemeni akiwa haya sikia aliyofanya. Kwa hiyo tunamshukuru sana kuondoa ukanda, kuondoa ubwanyenye, kuondoa utajiri ndani ya BAKWATA. Huwezi kupata cheo sio wilaya, huwezi ilikuwa. Leo wanakaa wataalamu wa dini wanapima. Huko nyuma hata chaguzi za misikiti, imamu anapochaguliwa, sisi kule Mwanza watu wa Waislamu wanahamasishwa, wanahama msikiti huu kwa msikiti huu. Watu wanaweza kuweka uongozi mkoa mzima, wanaambizana leo wapi Buzuruga, leo wapi Mliabibi, wanakwenda kupiga kura. Watu wasiofuata alhamdu wanapiga kura kumchagua imamu. Sheikh Abubakar Zubeir kaliondoa hilo. Maimamu wanateuliwa na baraza la ulama na mashehe wilaya, mashehe wa mikoa kati wanateuliwa na baraza la mashehe mkoa, mashehe wa wilaya na mikoa wanateuliwa na baraza la ulama taifa. Wataalamu wanakaa wanapima kwa haraka haraka. Sheikh Abubakar bin Zubeir, nitumie nafasi hii kushukuru kwa namna ulivyo, hautazami mtu tajiri. Mimi nimefiwa na baba yangu Kigoma maskini, nikafiwa na mama yangu maskini. Mzee huyo alituma ujumbe na ananiambia natamani kama sio ratiba ilikuwa nije mwenyewe. Mungu akubariki. Na mashaka wa mikoa wa ndugu zangu wakati, nani kama Sheikh Abubakar Zubeir? Sheikh Abubakar Zubeir ndio kiongozi ambaye ametupa fahari nchi ya Tanzania. Tanzania na Afrika Mashariki hakuna msikiti wa heshima kama msikiti unaoitwa Muhammad Sadis ulioko Kinondoni, Dar es Salaam. Hakuna msikiti wa fahari, una kila kitu. Una ukumbi, ukiingia pale unasema lugha zote. Msoleni Mtume. Msoleni Mtume. Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali bwana na mkutano mkuu karibia haitwa Mujadidul Asr. Sheikh Abubakar Zubeir ndio kiongozi ambaye amekuja kuleta kitu kinaitwa Darul Maarif. Kabla ya yeye, kiongozi wa BAKWATA anapatikana mtaani. Mkimwona tu ustadhi ametoa mawaidha vizuri kilioni, mnamwambia njoo. Unatoka wapi? Natoka Rwanda. Natoka Kigoma, chukua fomu. Unatufaa sana. Haujui ametokea wapi, ana nini nyuma yake, amelelewa na nani, ana tabia zipi. Alipoingia mzee akasema haiwezekani Muislamu kuwa holela, lazima usomewe, na sisi wenyewe BAKWATA tutengeneze watu. Kaanzisha Darul Maarif. Mpaka juu jana anatuambia pale mzee wetu, tayari kuna vijana kadhaa wameshatumwa Masri kwenda kusoma elimu ya juu sasa pale Dar es Salaam wamemaliza. Nani kama Sheikh Abubakar Zubeir? Bora mjibu. Nani kama Sheikh Abubakar Zubeir? Sasa huyo ndio Sheikh, lazima ndiye kiongozi, mjue kiongozi anayeongoza. Lakini Sheikh Abubakar Zubeir ameleta umoja wa madhhabu. Yeye BAKWATA Sheikh anajua na viongozi wa BAKWATA na Sheikh Musa wanajua. Umefanyika uchaguzi BAKWATA Mwanza pale. Watu waliojaza fomu bila kutazama ni madhehebu gani. Tukasema kama ni Waislamu, mzee karuhusu wachukue fomu. Haijapata kutokea. Watu wote wako mle. Tunachochunga sisi apate katiba. Ikifika mfuko sita asome maulidi. Mada katiba kutoka hivyo. Wewe njoo lakini.
Sherekee na kadhalika na kadhalika. Fuata katiba, hakuna tatizo na wewe. Sheikh Abubakar Zubeir ndo kaleta mapinduzi hayo. Sheikh Abubakar Zubeir karudisha heshima ya BAKWATA. Huko nyuma cheni ya BAKWATA ilikuwa imekatika, haumjui shehe wa kata, haumjui shehe wa nini, haumjui imamu wa msikiti. Leo ni chain, leo ni chain. Na nyie mnaona baraka mlionayo Wanakatavi, mnaye shekhe mpiganaji, shekhe mwadilifu, shekhe mkweli, shekhe mwanamageuzi, shekhe mtendaji. Tumeshuhudia vitu ambavyo si wengine tumejifunza hapa. Msoleni Mtume. Huyo ndio Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali. Mambo ya madhehebu kafutilia mbali. Ndio maana hata juzi nilipoona mtu mmoja mwenda wazimu. Mimi nasema mwenda wazimu kwa sababu Sheikh Abubakar Zubeir kasema hakuna kutazamana kwa Ansar Sunna. Tukitazamana kwa Ansar Sunna hatufiki. Tunataka maendeleo. Acha mambo haya. Mkileta masuala ya Ansar tutachelewa. Mkileta habari ya Shia tutachelewa. Kaja mtu mmoja anasema Sheikh Abubakar Zubeir ndio analeta ushia Tanzania. Wewe unajua historia? Mimi nimekwenda sehemu moja kule inaitwa Bagamoyo, sehemu inaitwa Kaole. Pale Kaole ukifika unakuta msikiti wa mwaka 1013. Kuna vyombo vya Wafursi. Ukisikia Wafursi ni Wairani. Wairani kina nani? Si Mashia. Sheikh Abubakar Zubeir 1013 walikuwepo. Watu waelewe. Mimi nazaliwa Kigoma, kuna msikiti pale umewekwa jiwe la msingi na mtu anaitwa GR Ladak. Mshia. Wanasema maneno tu, oh, sijui nini na nini. BAKWATA imekuja iliondoa East Africa Muslim Welfare Society. East Africa Muslim Welfare Society. Viongozi wake ni Aga Khan, Mshia Ismailia. Sheikh Abubakar Zubeir walileta.
Sema sema baba.
Watu wengine hapo wanasema watu hatutaki Mashia, hatutaki Mashia. Tunawajua wana fedha, wanapata misaada kutoka Yemen, wanapata usaidizi kutoka Oman. Hawasaidii watu. Hawa tunaosema Mashia wanajenga visima. Mtu akiugua wanamtibu. Sasa badala tupange mipango ya kukaunta kuziwia watu wetu wasiende kutibiwa basi kule, wasiende kuomba msaada kule, wapiga kelele Mashia. Kwa sababu kwenye maulidi unatoa aya na hau swala kuhusia Mashia. Utawazuia Mashia kwenye maulidi kutoa nahau. Mashia wazuie kusaidia watu. Shekhe huyo ananiambia mimi, asa mwanangu Kabeke na kuteua wewe ukiwa shekhe wa mkoa wa Mwanza. Lakini fahamu mimi nilipokuwa nimeteuliwa kwa kaimu tu. Unajua mimi mwanazuoni na wote wanamkiri, wote wanakiri, watapiga kelele lakini wanajua ni ali. Anasema nikajiandaa, nikasoma nahwu sarf, najisomea sasa miezi ile mitatu, nahwu sarf, balagha, maani, badii, urudhi, usul al-fiqh, usul tafasir, mustalah al-hadith. Mzee akajisomea, anasema miezi mitatu, akakonda. Akaenda Dodoma akachaguliwa, aliporudi akaanza kupiga majuba, anaingia ofisini pale, ofisi ya mufti. Anasema aliyesoma yote yale kuyatwali, kujiandaa. Anajiandaa na kazi ya umufti kwa sababu inahitaji elimu na grama mbalimbali. Lakini alipofika ofisini siku ya kwanza kaja mtu ni mjane. Mheshimiwa Mufti, mume wangu alikufa, kaniachia watoto 7 na nyumba yetu imedondoka. Mzee akaingia mfukoni akatoa 300,000. Anataka kuondoka, msaidizi kaja. Sheikh, kuna wageni kina mama hawa wana msikiti wao wamefikisha kwenye lenta, wanataka umalize wao wana swali kwenye kijiji chao. Sheikh akaingia akatoa 600,000. Kakaa hivyo, wamekuja vijana wamekosa masomo, tiketi zao zimeharibika za kwenda Saudi Arabia, wanataka wasaidiwe tiketi. Sheikh akaingia akatoa 700,000. Miezi mitatu anasema yuko pale ofisini, hakumuona alokuja kuuliza nahau, hakumuona alokuja kuuliza maana. Kwa akaniambia Kabeke, nenda kafanye kazi. Ukiwa shehe wa mkoa unatakiwa ukafanye kazi, wahudumie Waislamu shida zao, matatizo yao. Hatusemi watu wasisome, watu wasome, lakini kinachotakiwa ni huduma kwa watu. Sheikh Abubakar Zubeir ameleta huduma kwa watu. Nyie ni mashahidi, leo mnakwenda kujenga shule leo ya awali, mnaenda kujenga shule ya msingi, na haya ndio wanataka watu. Mabadiliko haya kayaleta Sheikh Abubakar Zubeir. Hakuna kama Sheikh Abubakar Zubeir kwa wakati huu. Huyu ndio mujadidi, huyu ndio sahibu wakati kwa sasa. Ukisema ndivyo na utaki ndivyo hivyo hivyo.
Sallallahu ala Muhammad.
Mzee huyu mpaka sasa leo tunapozungumza kuna mambo zaidi ya 11. Yaani kuna wanafunzi zaidi ya 2000 3000. Kuna wanafunzi wa Kiislamu, nyote mnajua kuna kitu kinaitwa mfuko wa Mufti. Tuna idara ya elimu pale, iko makao makuu.
Wanapita wanakagua kuchukua vijana wenye vipaji, wanakwenda wanawasomesha, wengine wamefaulu sasa wanakwenda kuwa madokta ndani ya miaka 6 ya Mufti Sheikh Abubakar Zubeir. Nani kama Sheikh Abubakar Zubeir? Afanye nini mzee huyu? Ndio watu tunamuomba wakati mwingine, njoo tukazie Katavi. Njoo kae Katavi tukuweke wiki tukupige kuku. Kuna mirogo hapa. Kuna Sheikh Musa hajui. Mjitahidi wa Katavi ndio tunakutaka kwa Katavi. Mheshimiwa Mufti, ndayo mengi tumesajili mambo zaidi ya 40 na muda hautoshi. Lakini mzee huyu kabadilisha mambo mengi. Mzee huyu ni mzalendo wa kweli katika nchi. Mnajua nyie kilitokea kitu hapa kinaitwa nzige. Nchi hii ilipatwa na janga la nzige zinakuja Tanzania. Sheikh Abubakar Zubeir katika viongozi wa dini zote ndio kiongozi wa kwanza kwenda kwenye vyombo vya habari kuomba dua Mungu asiingize nzige Tanzania. Akapiga dua Channel 10, nzige zikarudi. Huyu hapo Sheikh Abubakar Zubeir. Kikaja kimbunga, Sheikh Abubakar Zubeir ndio kiongozi wa kwanza kenda Channel 10, piga dua, kimbunga kwa heri. Ikaja corona, akaenda Channel 10, ndio kiongozi wa kwanza. Afa kuja mtu goi, tutakusisi tutakujibu. Mbona mjue Sheikh Abubakar Zubeir? Semeni mujaddidul asri. Mujaddidul asri. Mujaddidul asri.
مجدد العصر.
Manake kama hatujasema haya mkayajua viongozi, mnaweza mkasumbuliwa, mnaweza mkadanganywa. Huyu mzee ndio ambaye amesababisha leo katika kamati za amani, kamati za amani nchini. Ni mufti huyu ndio kasema nimeridhia. Mashehe wote wa BAKWATA ingieni kwenye kamati za amani, kaeni vizuri na ndugu zenu wasiokuwa Waislamu, jengeni mahusiano mema, watembeleeni, shirikianeni, kwa sababu Tanzania haina Waislamu watupu, mmechanganyika. Kuna watu shangazi zao ni Wakristo, wajomba zao ni Wakristo, baba zao ni Wakristo, mama zao wakati mwingine ni Wakristo, wakwe zao ni Wakristo. Kaeni pamoja, mzungumze kuijenga nchi. Mufti mzalendo. Yote ni mashahidi. Jana hapa ametoa wito wa sensa, jana akatoa wito wa corona. Utapata wapi mufti wa aina hii? Sasa mimi nitaka niseme mengi Mheshimiwa Mufti, lakini sije kama hizo dakika zako na wenzangu wasije wakasema kwamba baba umesema sana. Lakini lengo langu ni kuambia viongozi mlioko hapa, tuombeni dua hata kwa siri, tumuombee sana mzee huyu. Mungu ampe umri mrefu, tuwe naye. Mungu ampe afya njema, Mungu amuondolee mastresi. Kwa ikhlasi nia tusomeni Alam Nashrah tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Sallu barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Naomba wazee waje hapo mbele waombee dua. Wazee wale kamati ya wazee waombe kwa Kiswahili Kifipa, tuombe Mungu kwa baraka ya Nashr ala salatu ala nabii. Mungu amlinde mzee huyu, Mungu amhifadhi mufti wetu, Mungu amkinge na kila shari, Mungu ampe nguvu, Mungu ampe uwezo, Mungu ampe maono. Kwa mwenyekiti wa baraza la wazee, tuombee dua hizi la nashrah zipeleke kwa Mungu. Na mashehe wa wilaya Sheikh anasema, sogeni hapo mbele muombee mzee dua. Pigieni dua na sisi tuitikie amin. Tuitikie amin, tusimame kidogo samahani. Samahani, mufti akaendelea kukaa. Amesimama. Mufti mnyenyekevu amesimama naye anapokea dua. Wazee maiki hapa. Na huo ndio mwisho wa maelezo yangu. Asalamu alaykum.
Ataomba mzee wa baraza hapa atamalizia Sheikh mjumbe wa baraza la mashehe.
Inshallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba katika hadhara hii umjalie kila la heri mufti wetu na Sheikh Mkuu wa Tanzania, ili wote wanaoweza wakamwonea ila basi laana iwapate.
Amin ya Rabbi.
Ee Mola wangu, tunakuomba mufti wetu umpe afya njema ili aweze kudumisha haya matendo mazuri ya kuendeleza Uislamu katika nchi yetu, adumishe upendo anaoonyesha ili nasi tuweze kuwa wafuasi wake wazuri. Kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah rabbil alamin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ya Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na vitu vyote ni mali yako Rabbul Alamin. Umjalie kiongozi wetu huyu adumishe amani na utaratibu ya Rabbul Alamin. Umpe kila la heri na baraka na afya njema na ujalie uzao wake uwe mtakatifu ya Rabbul Alamin. Umpe hatua nzuri, wapige maadui zake ya Rabbul Alamin, ashinde wa maadui wa kila namna, kwa sababu ni ibada ambayo imewekwa kwa nzuri ya Rabbul Alamin. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Jazakumullahu khair.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza, rafiki yangu tuliyoteuliwa siku moja, kwa kweli ameubadilisha ukumbi huu kwa kuyaeleza yale ambayo ameyafanya, na nimefarijika sana, nimefurahi sana yeye kuyaeleza, kwa sababu asingepatikana mtu wa kuyaeleza haya, mimi ningeonekana muongo kwamba Sheikh wewe unatuelezea kuhusu wasifu wa mufti wetu kila leo, huwa unamsifu kwa sifa mbalimbali, mbona mashehe wenzako hawajasema lolote? Sasa umenisaidia na kushukuru sana, umenitoa kimasomaso kwamba yale ambayo ametueleza shekhe kila leo kuhusu wasifu wa mufti wetu ni kweli, lakini mimi naongezea moja tu la hivi karibuni, na ni fahari kubwa katika nchi yetu. Mheshimiwa Mufti ameteuliwa kuwa mkuu wa chuo kikuu cha kimataifa. Ala amejisahau, apige makofi. Takbir! Mheshimiwa Mufti, hapa viongozi wetu wana raha sana leo, lakini furaha ikizidi na yenyewe inapoteza haki. Kwa hiyo ndiye mkuu wa chuo kikuu huria cha duniani. Na mimi ili Mheshimiwa Mufti nilisema kabisa msikitini, nilitangaza kabisa siku ya kwanza ulipoteuliwa nilisimama na nikasema tumepata bahati nchini, mufti wetu ameteuliwa kuwa mkuu wa chuo kikuu huria cha kimataifa. Watu wengine wakaniuliza ni cha Kiislamu? Nikamwambia hata sio cha Kiislamu, chuo kikuu huria cha kimataifa. Na ulipopata yule mgeni ambaye ni vice chancellor wako, niliwaambia pia, nikawaambia Mheshimiwa Mufti alikuwa aje tarehe 30, lakini amepata ugeni wa vice chancellor wake ambaye anatokea Gambia, ana PhD. Sasa wewe utaona thamani ya mzee huyu ana thamani gani?
Sasa haya tusipowaambia mnaweza mkamchukulia poa. Mnaweza mkamchukulia poa Mheshimiwa Mufti kama ni mtu wa kawaida. Si mtu wa kawaida, lakini sisi kama Wanakatavi tumejionea wenyewe. Wakati anaingia katika mji huu, juzi mvua ilinyesha, uongo kweli? Na kunyesha mvua ni ishara nzuri, ni ishara njema. Joto lilikuwa limekuwa kubwa, Mheshimiwa Mufti, na kama ungelifika siku mbili kabla ungesema hapa nani weather yake labda pengine inafanana na Dar es Salaam, lakini ulipokuwa ukiwa unakuja mvua imenyesha na jana imenyesha kidogo kwa ajili ya kuweka mambo sawa, alafu ikakuachia kuendelea na mambo. Hizi ni baraka zako. Lakini kama haitoshi, nakwambieni jambo ambalo pengine wengine hamjalijua. Jana mganga mkuu anamwelezea Mheshimiwa Mufti baada ya kuzungumzia kuhusu chanjo ya korona, pale pale kutokana na neno lake alilolisema pale pale, kwa baraka ya ulimi wa kinywa chake, daktari mganga mkuu amelazimika kuongeza wachanjaji wengine, kwa sababu grupu kundi lililojitokeza kwenda kuchanja hawakutegemea. Wale waliowaleta madaktari au wauguzi kwa ajili ya kuchanja walikuwa wachache. Na mwisho, nisipoteze muda kwa sababu anayo mengi. Na kwa Mheshimiwa Mufti sisi tunaweza tukasema kwamba ile kumwelezea tunaweza tukashindwa kumwelezea kwa sababu anayo mambo mengi. Na kwa taarifa yenu, jana tulipokwenda Kakese, ile tu wale wananchi wa pale kumuona Mufti wamesilimu watu 20. Wamesilimu watu ngapi? 20 kwa wakati mmoja. Imamu wa msikiti ananieleza, anasema mpaka saa hizi saa 4 watu wanaendelea kuja kwa ajili ya kusilimu. Kwa hiyo hizi zote ni baraka zake yeye. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti, tunayo mengi ya kusemea hapa, lakini muda wenyewe hautoshi, na tunakushukuru sana. Sasa kwa ridhaa yako Mheshimiwa Mufti, naomba nimkaribishe naibu katibu wa Baraza la Ulama na katibu wako katika ofisi yako Sheikh Musa bin Ahmed bin Juma ili aweze kutoa salamu kwa viongozi hawa walioko mbele. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.